Wa. Fresh. Taka pikipiki. Wewe toka lini ukaendesha pikipiki ndugu yangu? Dei waka leo. Ah, okay poa, njoo chukue, mimi niko home hapa. Sasa nitafanyaje? Njoo chukue. Hapo hapo ukija utanistua tu, nipo ndani. Fresh.
Wa.
Oh.
Wao manzi kashinda kukaa maskani aushe vyombo na kuja kijiweni kuendesha bodaboda.
Kale kademu mwanangu kilibidi mwanangu kitulie nyumbani kilevi toto mwanangu kama kuwapikia uji awapikie sijui nini mwanangu anakuja pa maskani kwetu na sisi tunamwachia tu mwanangu. Alafu unajua yule mwanangu kidemu na sisi tutaonekana sisi sote nini wanawake, sisi tunamwachia tu hapa kijiweni, wao sio poa mwanangu.
Aliyetoa respect mwanangu dem kuja kijiweni ni nani?
Wao wanangu hao wanakuwaga watu wa serikali wanaita hizi pigo.
Oa wanangu. Saizi abiria akija ni zamu yangu.
Au si? Wewe mwanangu bodaboda unaiona hapa? Wewe ndio mwenye pikipiki, wewe ndio utachukua abiria. Mwanangu bodaboda yake pia na katoa nini? Katoa dei waka. Kwa hiyo usijali, fresh kilo safi.
Boda boda. Peleke mwanangu.
Twende ana bodaboda. Ila mwanangu sema unaongea sana. Kama tumeibiana mabwana bwana.
Ah. Mwanangu au sio? Mwanangu respect yule demu mwanangu, muona alivyokuwa ndogo mwanangu. Na mimi nilijua tutafika hatua sisi mwanangu tuonekana mademu. Mimi mwanangu hakuna kuchukulia na mabwana. Yaani sio peke yangu paka wewe kamesha ni wewe pia unachukua bwana yake. Salau hizo.
Oya bro. Yanipa hela.
Una shilingi ngapi? 3,000 tu. Mtoto mzuri kama wewe adai shilingi 3,000. Twende ndani ukachukue.
Kwa hiyo mwanangu naichukulia poa 3,000.
Hamna, nitakupa zaidi ya hiyo. Twende ndani ukachukue.
Sasa sikia. Hela yangu utatoa na riba utatoa. Yaani na ile jua la kuivisha marage nimejikaza mtoto wa watu nimeingia road asubuhi. Hata perfume niliyopaka asubuhi sisikii, nasikia harufu ya mishikaki tu jua hivyo nipiga kuitafuta hiyo 3,000 afu unaichukulia poa. Haya, bariki mkono.
Nini?
Oya mwanangu bariki mkono. Hujaelewa au? Bariki mkono hapa.
Nigebo chilangu.
Oya tulia. Nitakupiga moja ya ushindi kwa kutana na wazee 24 na malaika huko mbinguni. Unanielewa?
Nigee buku basi.
Potea huko. Buku umeleta buku hapa. Mimi bwana nikaendelee kuwa mwizi bwana.
Angalia usije ukageuzwa kuni.
Marahaba, ujambo?
Dada, naomba unisaidie mahali pa kulala, sina mahali pa kulala.
Nyumbani kwenu wapi?
Wamekuja wamenitelekeza hapa.
Kuna huu msala huu. Si nikimchukua huyu unakuta hata ninaanza kukamatwa bure. Sasa sio nimpeleke serikali ya mtaa sio. Ah, twende. Wewe. Chakula kikwa?
Nimemalizia tayari.
Umekimaliza? Kwani mimi nilikwambia nimeshiba? Yaani kunywa tu maji hapa chakula umeshamaliza.
Hata sijashiba.
Halo.
Jamani, hello.
Muuza supu.
Ndio, ni mimi muuza supu.
Ah. Yaani mwenzio na majanga huku barani na majanga.
Majanga? Majanga gani?
Ah. Mimi nakwambiaje, huu mtaa umeshakuwa na wachawi balaa. Yaani wewe mimi nimejikuta nimelala kwenye kichochoro hivi hata sielewi, yani sijui nimefikaje fikaje na nilala kitandani.
Ulilala kichochoro? Sikia, kuna jibu rahisi tu hapo. Sasa unachotakiwa kufanya, usiku saa 6 choma mkaa. Saa 6 usiku mama. Weka chini ya kitanda.
Mkaa?
Ndio.
We. Kwa hiyo nikiweka mkaa chini ya godoro, watu watakuwa wachawi wakija, mimi nawaona, wanakuja wanashindwa kunizuru, si ndio?
Hakuna mtu anakugusa.
We. Muuza supu. Ah, umeniuza, umenidanganya dawa bwana. Wewe ndio kuniuza mimi kweli jamani? Kwanza yani leo ndo nimejikuta nipo kichakani kabisa yani. Ah. Ah. Kwa hiyo niweke mfupa wa nguruwe. Kwa nikiweka mfupa wa nguruwe tayari nimemaliza kila kitu.
Ah, sawa sawa.
Unahangaika na hivi vikorokoro vyako na kesho utajikuta mtini.
Jamani, si mtini huu? Sasa humu nilifuata nini?
Unahangaika na hivi vikorokoro vyako na kesho utajikuta mtini.
Aha. Hiki kitoto itakuwa kichawi hiki. Sasa leo naenda kukifanya kitu hakuna. Yaani kitanda cha kwangu, godoro la kwangu, kinanilaza mimi kila siku nje. Mimi nahangaika kumtafuta mchawi wangu, kumbe ninaishi naye humu. Kitaniona leo. Wewe usisogee. Usisogee nakwambia, usije ukanichukulia poa. Mimi nimeshawahi kuua ujue.
Meshakuwa eh?
Mende. Bwana, nifungulie mimi niende toi.
Sasa uende toko ukafanye nini jamani wakati ushayamaliza yote?
Ah, mjomba Mkupula, Mkupula. Nimekaa nikatafakari, nikaona kwamba ni nani wa kumtafuta kwenye simu yangu na kuzungumza naye. Nikaona mjomba, wewe niwe mjomba wangu Mkupula. Tumetoka mbali sana. Mjomba, mbona unitafuti mjomba? Mbona unitafuti Mkupula? Mjomba wako nanuka pesa, nanuka hela na pesa. Mpaka hizi wananiogopa.
Unajua kwa nini nimekufanyia hivyo?
Unanikia perfume. Hamna. Geukia.
Mama, njaa inauma.
Vumilia tu mwanangu. Yaani maana nimeibiwa jana pesa zote. Yaani hapa unavyoniona sina hata mia. Ndio nawaza sijui tunafanyaje.
He! Mama, huyo mwizi alokubia mbona kaacha cheni? Tukaiuze. Naomba unisaidie mahali pa kulala, sina mahali pa kulala. Sina mahali pa kulala.
Kujishogondesha mwenyewe ukaanza kuji nani nani. Mbona sielewi kuna nini kinafanya hivyo? Eh? Vipi?
Weka silence basi.
Kitu gani hivyo sielewi.
Ni simu.
Eh?